Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili, ikiwa sasa tunaingia kwenye sehemu yetu ya mjadala wa kwanza ambapo tutakuwa tunaangazia swala zima la dhulma za kijinsia, jinsi zinavyoathiri afya ya akili haswa ya waathiriwa. Hapo jana ulimwengu ulitamatisha siku 16 za kutoa hamasa kuhusiana na dhulma za kijinsia, lakini sasa bado mjadala utaendelea kwa sababu visa bado vinaendelea kuripotiwa. Na hapa kwenye studio siko peke yangu, ninaye Richard Wafula. Yeye ni afisa katika kituo cha kutoa ushauri na saha kinachofahamika kama Amani. Karibu sana Richard.
Asante sana. Asante sana kutupa hii nafasi ya kuweza kuongelelea hii mada muhimu sana katika jamii na nchi mzima. Naam.
Bila shaka kwa kweli hali ya afya ya akili kwa kipindi kirefu visa vinaendelea vikiongezeka, sio humu nchini peke yake, bali ni katika mataifa mengi ulimwenguni, na inaonekana kwamba imechangia pia kwa kiasi kikubwa kutokana na dhulma za kijinsia.
Naam. Naam, naam.
Takwimu zikoje nchini?
Kusema ukweli, takwimu ambazo tunazipata hivi sasa ni kwamba ukiangalia katika sana sana wanawake, mwanamke mmoja ama wanawake mmoja kati ya wanne wanaathiriwa na hii dhuluma ya kijinsia. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ukiangalia kwa ujumla hii takwimu itakuambia kwamba hizi visa ni vingi mno, kwa sababu mmoja kati ya wanawake wanne, kusema ukweli, hiyo ni takwimu ambayo lazima itupatie wasiwasi kidogo. Naam.
Kwa hivyo kulingana na takwimu ambazo mko nazo na kulingana na jinsi hali halisi ilivyo nchini ni kwamba kati ya wanawake wanne mmoja ameathirika. Idadi hii kubwa, wengi wako wapi? Kwa sababu kuna wale walio katika maeneo ya mashinani na pia kuna wale ambao wako katika maeneo ya mjini. Hali ikoje?
Kusema ukweli, ni kumechanganyika kwa sababu hii dhuluma ya kijinsia ziko katika hali tofauti. Kuna ile ya sexual violence, kuna ile ya emotional violence, socio-economic violence, physical violence. Kwa hivyo ukiangalia katika jamii utaweza kuona kwamba hizi forms of violence ama hii dhuluma ya kijinsia huwa zinatofautiana kulingana na pia status. Kwa mfano utapata kwamba katika jamii ambayo watu hawajiwezi sana, hawana uwezo sana wa kifedha, pale utapata physical violence iko juu, kwa sababu katika ile ugumu wa kifedha, umaskini, na hiyo inaleta hasira, inaleta msongamano wa mawazo, na katika hiyo yote basi inasababisha hiyo.
Hawana uwezo wa kifedha.
Kuna ile tunaita emotional abuse ama emotional psychological violence. Ukiangalia katika jamii ambayo wale watu ambayo kidogo wamejiweza, middle class, higher class, hawa ndio watu ambayo wanajipata katika hiyo hali, kwa sababu hawa ni watu labda sitakupiga we mke wangu, sitakupiga, lakini emotionally nitakunyamazia, nitafanya mambo ambayo yatakusumbua wewe.
Nitakunyamazia.
Kwa hivyo ni lazima tuangalie ni type gani ya hizi dhulma na pia inawalenga watu gani katika jamii yetu. Naam.
Na kwa sababu tangu kwenye venye ulivyofungua haya mazungumzo ulitupa takwimu ya wanawake, wanaume wako wapi?
Naam. Swali mzuri sana Agnes. Wanaume pia tunaathirika, lakini tuseme ukweli ni kwamba nafikiri mashirika na pia jamii kiujumla imeangazia sana wanawake, na kuangazia sana wanawake basi wanaume wanateseka bila kusema. Lakini ni vyema kwamba tuweze kujitokeza, na nafikiri wacha nikiongelelea taasisi yetu ya Amani Counseling Center and Training Institute ni kwamba tumeanza kuona wanaume pia wanajitokeza kuja kusema pia mimi ni mwathiriwa, nimeathiriwa na hili jambo la dhulma ya kijinsia. Sio wengi lakini wapo. Kwa hivyo lazima tupeane sauti ili pia wanaume waweze kujitokeza. Lakini najua kwamba jamii imeweza kumwangalia mwanaume kuwa mtu ambaye lazima awe mgumu. Unapitia shida, Labda itakuwa ni hiyo physical violence, labda ni hiyo emotional violence. Wanaume wengine hata wanapitia hiyo socio economic violence kwa sababu labda mwanaume umepoteza kazi, mke wako ndio anafanya kazi, na kwa sababu wewe hauna yale ya kuleta mezani, basi mwanamke anachukua hiyo fursa ya kuweza kukudunisha wewe kama mwanaume. Kwa hivyo ni nini ambayo tunapenda tufanye ni kwamba lazima tupeane pia, lazima tujitokeze sisi kama wanaume. Nikiongea kama mwanaume, kama mshauri, lazima wanaume tujitokeze ili tuweze pia kusema kwamba sisi ni binadamu kwanza kabla tuwe wanaume. Na kwa sababu sisi ni binadamu, lazima tuwe tukubali kwamba pia sisi tutapitia hayo changamoto katika maisha yetu muda fulani au nyingine. Nikiendelea tu na hilo kwamba takwimu pia inatuonyesha kwamba ukiangalia kwa ujumla vijana haswa miaka chini ya 18 wako na percentage ya 5%. 5% ya wale wanaume ambao wako chini ya miaka 18 wamepitia.
Kwa hivyo hawa wengi hata ni wanafunzi.
Ehe, wengi ni wanafunzi kwa sababu huko shuleni, katika majamii na maeneo mbalimbali wanaweza kupitia haya, lakini 3% ya wanaume above 18 years ndio tunaona kwamba wanapia kumbwa na haya changamoto ya dhuluma ya kijinsia.
Bado nikisalia hapo kwa mwanamume, ni vizuri wewe ni mwanamume na pia mshauri, kwa sababu ukiangalia hata miradi mingi inamlenga mtoto wa kike, iwe ni msichana ama awe ni mwanamke ambaye tayari yuko na familia yake.
Naam. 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 Mhm. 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 Naam. Mhm. Naam.
Na utaona katika hiyo miradi, katika kumwezesha na kumuinua kwa kiwango fulani, inamnusuru huyu mtoto wa kike.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na waathiriwa wengi ni wanawake, na wanaotekeleza hizo dhulma ni wanaume wengi.
Mhm. Ni wanaume. Naam.
Kwa kulingana hata na vile vikao ambavyo nimekuwa navyo hapa kwenye studio, ni kwamba wale wanaotekeleza hizo dhulma wameathirika kiakili, na wengi ni wa jinsia ya kiume.
Mhm. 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 Mhm.
Mbona hakuna miradi ya kuwalenga wanaume?
Mhm. Mm.
Hatuwezi kuwa tunaishi kulalamika tu.
Mm.
Wewe ni mwanamume, nikakwambia ni pasa, ni vizuri wewe ni mwanamume na pia ni mshauri.
Naam, naam, naam.
Mbona hamuwashiki mikono wanaume?
Naam. Tumejaribu kusema ukweli, lakini pia ningependa kuwahimiza washauri wenzangu na mashirika mengi tuweze kuangazia zaidi, kwa sababu ni kweli unavyosema kwamba wanawake wameangaziwa zaidi na hali kwamba ni shuleni,
Tangu akiwa pale shuleni anaenda akiinuliwa miradi mingi hadi sasa anapoingia hata katika umri wa utu uzima.
hadi mpaka anapoingia ndoa na utu uzima. Kwa hivyo mimi ningependa tu kuhimiza kwamba kwanza inaanza na sisi wenyewe kama wanaume, kwa sababu ni vigumu sisi wanaume tunapokumbwa na mchanga, ama masuala ya afya ya akili kujitokeza. Wanaume wengi utapata kwamba Agnes, kwamba tumepoteza kazi kwa mfano, tuko na shida za kifedha, tuko na shida ya uhusiano, tuko na changamoto mengi zaidi katika maisha yetu, lakini huwa tunafanyaje? Huwa tunaiweka ndani mwetu, hatuizungumzii.
Hamzungumze.
Kwa hivyo
Hamzungumzi watoke kama jinsi sasa watu wamekuwa wakizungumza.
nasikia mtu anasema hashtag zungumza ikutoke. Kwa hivyo hatuizungumzii, na hapo ndio shida inapoanza. Kwa hivyo unapokuwa na hizo changamoto zote wewe kama mwanaume, inafika kiwango ambapo hauwezi stahimili, na unaposhindwa kustahimili hizi changamoto, ndio maana unaona wanaume wanajihusisha katika hizi dhulma za kijinsia kama mmoja wao ya kujitoa ile hasira au huzuni au ile mawazo ambayo wanapitia. Kwa hivyo ni la msingi ni kwamba tuweze pia kuwa na miradi kadha wa kadha ya kuweza kuwasaidia wanaume na kuweza kuwaambia wanaume kwamba unapopitia changamoto ni jambo la kawaida, wewe jiweze kujitokeza ili uweze kusaidiwa. Niseme kwamba pia katika kituo chetu cha Amani Counseling Center and Training Institute tumeweza kuwasaidia sio tu wanawake pia wanaume katika miradi tofauti tofauti. Hata mashinani tumeenda. Tumekuwa na mradi juzi tu tumeikamilisha, na tumekuwa kule Kilifi, tumekuwa kule Bungoma, tumekuwa kule Samburu, na tumeweza kuangazia hii hali ya jinsia, dhuluma ya jinsia kwenye jamii, pale ambapo tunajua pale kwenye jamii ndio mambo yapo.
Na tumeweza pia kuangazia na kushika mkono hawa wanaume, tumeweza kutembea nao na tunaamini kwamba miradi haya yataendelea kuendelea na tuweze kuwasaidia wanaume pia waweze kupata suluhu ya yale ambayo wanapitia, ndiposa pia hizi dhulma ambayo tunaongelea leo ziweze kwenda chini.
Na sasa tumwangazie mwathiriwa pamoja na jamaa zake.
Naam.
Iwapo sasa mtu hata labda ni mtazamaji anatutazama anapitia dhulma, ni dalili zipi ambazo labda hata yeye mwenyewe atajiona kwamba kuna vile siko kawaida, ziwe ni dalili sasa ameanza kuathirika kiakili?
Naam.
Ni nini ambacho anakionyesha? Jamaa zake watajuaje? Ama pia yeye labda mwenyewe binafsi, yeye labda kuna vile nitaona mimi Agnes nimefanya, nijiita kama mkutano ama nigutuke nione, aha, sasa hapa siko pazuri.
Naam. Hapa hauko pazuri. Naam. Nitazungumzia dalili kadhaa. Dalili ya kwanza ni kwamba mtu anaanza kujitenga kwenye watu ama anaanza kukataa kufanya mambo ambayo yanamfurahisha yeye mwenyewe. Kwa mfano Agnes, unafurahia kuona mpira wakati wako wa mapumziko, lakini unajipata kwamba hiyo tamaa au hiyo kutaka kuenda kuona huu mpira haipo tena, ama unajitenga kabisa kwa watu. Unajipata kwamba mara mingi uko peke yako, umejifungia chumbani, na hiyo ni dalili ya kwamba kweli mambo hayaendi vizuri.
Umejifungia chumbani.
Dalili nyingine ni kuwa na hasira. Hasira kwa sababu labda umepitia mengi katika hii dhulma na haujaweza kuyaongelelea, haujaweza kuyatatua. Kwa hivyo unapandwa na hasira, unakuwa na hasira hata saa zingine kitu kidogo tu inafanya uweze kulipuka kabisa kwa sababu ya ile hasira ambayo uko nayo. Wengine wanaanza kupoteza ufahamu. Unaanza kupoteza ufahamu kwa sababu ya yale mafikiro mengi ambayo uko nayo ndani mwako. Kwa hivyo unaweza kuwa hata kazini umepatiwa kazi ufanye, baada ya muda kidogo unasahau kwamba ulikuwa umepatiwa majukumu ya wewe kufanya. Dalili nyingine ni ukosefu wa nguvu mwilini, kwa sababu ya pia mawazo mengi ambayo sasa yanadhuru mwili.
Kwa sababu hata labda huna hata hamu ya kula.
Hauna hata hamu ya kula, na pia hiyo inanileta kwenye point nyingine ya ukosefu wa usingizi. Unapoenda kitandani kulala unachukua muda mwingi sana kuweza kupata usingizi. Ndio maana asubuhi inapofika unahisi mwili uchovu, umechoka, hauwezi fanya mambo ambayo unahitajika kufanya vizuri. Wengine watakuwa na ile hali ya kuwa violent. Kitu kidogo tu mtu amekurukia na matusi au hata kujaribu kukupiga wewe kwa sababu ya yale ambayo alipitia. Na ukiona mtu ako vile ni kumaanisha kwamba labda kuna ile ambayo amepitia physical ambayo hakuiweza kuitatua pia yeye mwenyewe. Kwa hivyo imemwingia ndani mwake, na njia ile ambayo anaweza kuitoa ni kuwa na hiyo hali ya kupigana au kuongea vibaya, anajieleza katika ama kutoa maneno makali hapo.
Anajieleza kwa kutoa maneno hata makali.
So hizi zitakuwa baadhi tu ya dalili ambazo mtu anaweza kuangalia na aone, he, kweli ni kama siko vizuri. Lakini pia ukiangalia dalili nyingine, haswa kama umepitia what we call the physical violence, utaona kwamba kuna maalama mwilini. Saa zingine mara mingi unakuja mbele ya watu unaulizwa, ha, mbona macho yako ni nyeusi leo? A black eye. Anasema, niko tu sawa. Na mara mingi waathiriwa huwa hawajitokezi kukubali kwamba hao ni waathiriwa. Huwa wanaficha, na hiyo ndio sababu moja ambayo inawahimiza hawa ambao wanatenda hiki kitendo cha dhulma. Kwa hivyo, kwa sababu ni kama usiku wa jana tumepigana, mimi ndio nimesababisha hiyo, alafu kesho unaambia wenzako, mimi niko tu sawa. Ukirudi nyumbani, kwa sababu najua hautaki kuiongelelea, basi pia mimi nitajua, niko na fursa ya kutekeleza tena tendo hilo tena, kwa sababu najua ule ambaye anatekeleza hili tendo haongei. Unaona? Kwa hivyo ningependa tena kuambia wasikilizaji kwamba ni vyema ukiwa mwathiriwa, ukianza kuona hizi dalili kwamba mtu ambaye unamjua anaweza tekeleza hili tendo, ni vizuri uweze kuiongelelea, ni vizuri uweze kujitokeza kikamilifu na kusema kwamba hili tendo la dhulma mimi hapo sipo. Na ikiwezekana enda uripoti, sema kwamba mimi napitia. Angalau nilikuwa mahali tukiongelelea hili tu mada, alafu mmoja akasema lakini pia hawa na naongea katika heshima kabisa, anasema saa zingine tunaenda tunaripoti hizi kesi, lakini tunapofika pale kuripoti, kwa mfano mimi kama wewe sasa waenda kuripoti nimedhulumiwa, unaambiwa na sasa wewe si wewe ni mke wake, sasa umekuja kutuambia tufanye nini, tukusaidie kivipi? Ehe. Au pia mwanaume ukienda unasema wewe mwanaume unakuja kutuambia umedhulumiwa, na si wewe pia unge mdhulumu, mbona umekuja kuripoti kwamba umedhulumiwa? Kwa hivyo saa zingine wale watu ambao pia wanahusika na kuchukua hizi ripoti na kutusaidia, ni muhimu pia waweze kuwa makini na waweze kuwa na utu ya kusaidia, kwa sababu hivyo ndio maana watu hawaendi kujiripoti.
Kwa sababu kuna vile ni kama wanachekwa, wanakejeliwa.
Wanakejeliwa. Kwa hivyo inakuwa vigumu sana wewe kwenda ikitendeka tena kwenda kujieleza kwamba nimedhulumiwa na ningependa usaidizi, kwa sababu umekejeliwa, wamekucheka na inakuwa vigumu sana.
Umeeleza vizuri sana. Sasa huyu mwathiriwa anaweza kuwa labda ni mama ama ni baba mmoja.
Naam. Naam.
Sasa amefika pale kwa washauri, anatafuta sasa msaada ambayo ni safari sasa hata ya kuanzisha hata kupata matibabu. Kuna wale watoto ambao wako nyumbani wamekuwa wakishuhudia hiyo aina ya dhulma. Wale watoto pia huenda kuna uwezekano mkubwa wameathirika. Je, huwa wanafuatwa? Kwa sababu labda ni mimi Agnes nimefika, mnaniuliza, nawaambia kwamba ni mume wangu amekuwa akitekeleza. Mnaniuliza kwanza kama niko hata na watoto, niko na watoto. Je, wale watoto wanafikiwa ili pia waweze kusaidiwa na watoke katika hiyo hali, wapewe ushauri?
Itakuwa vyema pia hawa watoto wasaidiwe, lakini huwa inategemea pia ni nani. Kama wewe sasa venye unavyojieleza kwamba mimi nimekuja niko na watoto na wamekuwa wakishuhudia. Kwa hivyo ni vyema sisi kama washauri tuweze pia kuangazia hawa watoto, kwa sababu tusipoangazia na tuwasaidie, kuna kitu tunaita secondary trauma. Hawa watoto wataendelea kuwa na hiyo trauma, na wanapokuwa wakubwa kwa njia moja au nyingine watajipata pia hao ndio wenye watekelezaji wa hizi dhulma. Lakini hao huwa wanakuwa wanaathirika zaidi, wanaathirika zaidi. Mara mingi sisi huambia hawa ambao wao wanakuja kwamba mnapopigana mbele ya watoto, sawa, nyinyi ni watu wazima, mmepigana, mmevurugana, mmefanyana yale yote ambayo mmefanya, mmerushiana maneno makali, lakini mnasahau kwamba pia mkiwa na watoto ambao wanaangalia, hawa watoto pia huwa wameathirika.
Mmerushiana maneno makali.
Kwa hivyo ni vizuri pia wanapokuja kupata usaidizi waweze kuja na watoto pia, hawa watoto waweze fanya nini? Waweze kusaidiwa. Naam.
Kwa yule mtoto labda pia kabla ya kufikia katika hatua ya kupata usaidizi, hatua ya kupata ushauri, ni dalili zipi ambazo pia anaweza zionyesha? Hata mwalimu akiwa shuleni atajua kwamba mtoto fulani kuna kile ambacho anapitia, na sana sana ni kutoka nyumbani.
Naam. Hawa watoto wakiwa shuleni au wakiwa na wenzao, wengine wataanza kupiga wenzao, wengine wataanza kurusha maneno mabaya yale ambaye amesikia yeye babake ama mamake akimfanya nini, akimtukana aidha kama mama ama baba.
Mama ama baba.
Ehe. Wengine pia watajitenga katika watoto wengine, watajipata mara mingi wako peke yao. Wengine wakiwa darasani watakuwa wanalala, wengine wakisoma hao wanalala, wengine wakiwa darasani ama wakiwa na wenzao watajipata tu wanaanza kulia bila jambo lolote ambalo linafanya walie. Utapata tu mtoto ameanza kufanya nini? Ameanza kulia. Na huwa sana sana huwa linahuzunisha zaidi.
Wengine kwa sababu wakiwa darasani hawafuatilii yale ambayo yanasemwa katika darasa, masomo yao yataanza kurudi chini. Wakifanya mtihani hawawezi kufanya vyema katika mitihani zao. Kwa hivyo ni muhimu walimu waweze kuwa makini sana pia kuangalia huyu mtoto, mbona huyu mtoto akija mara mingi amelala, au akija mara mingi ni mwenye kuvuruga wenzake. Unajua saa zingine mtoto atavuruga wenzake, sema huyu mtoto tu ana tabia mbaya. La, saa zingine sio tu ati ni tabia mbaya. Saa zingine mtoto anavuruga wenzake kwa sababu yale ambayo anaona nyumbani. Ama huyu mtoto anakuja ni mwenye huzuni, ni mwenye majonzi, ni kulia kila mara, ni mwenye kulala darasani, ni mtoto hana nguvu, hana ucheshi. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya dalili ambayo walimu lazima waweze kuwa makini, ili wakiweza kuona hayo waweze kumuita huyu mtoto kando na waweze kumuongelesha, na kama hawawezi msaidia ni vyema basi waweze kumwelekeza katika vituo ambavyo vinaweza wasaidia hawa watoto.
Kwa sababu hivi visa vipo na kadri hali ya maisha inavyoendelea kubadilika ndivyo hata hivi visa vinaendelea hata kuongezeka kule nyumbani na hata kule shuleni.
Naam. Naam.
Je, kwa sababu sio walimu wote walio na uwezo wa kutoa aina ya ushauri ambao wanafunzi wanahitaji. Je, kuna washauri wa kutosha?
Sidhani kama tuna washauri ya kutosha katika mashule zetu. Ingawaje serikali imejaribu na pia shule za kibinafsi imejaribu kuweza kuwaandika washauri, lakini mimi tu kwa maoni yangu ni kwamba ingekuwa vyema tuweze kupata washauri wengi, na jinsi ya kupata washauri wengi ni kuweza kuwahimiza hawa walimu waweze kupata mafunzo. Waweze kupata mafunzo ya ushauri ili waweze kutekeleza ushauri wakiwa mashuleni mwao. Lakini changamoto huwa mara mingi ni kwamba wewe mwalimu kuwa mshauri saa zingine haiwezekani vile, kwa sababu kujitoa katika kuwa mwalimu na kujileta kuwa mshauri huwa ni changamoto pia. Kwa hivyo ni vyema tu tuweze kuwa na washauri ambao sio walimu, kazi yao ni ushauri. Na nafikiri tena niseme kwamba tuko na program nzuri sana ya kuweza kupeana masomo katika walimu ili waweze kupata hizi skills muhimu sana za kuweza kuwa washauri katika shule zao.
Na mnafika pia katika shule zilizoko maeneo ya mashinani?
Naam, tunafika pia katika shule zilizo mashinani, sio hapa tu Nairobi, lakini tumefanya miradi mingi sana na mashule huko mashinani na tutaendelea kufanya hivyo. Kwa hivyo ni kuwahimiza pia walimu na shule, wasimamizi wa mashule ambao wanasikiza sasa, waweze pia kuchukua hii masomo ya ushauri haswa kwa walimu ambao wangeweza kusaidia watoto ili kutatua haya changamoto.
Asante sana Richard Wafula, bila shaka nina uhakika kwamba mtazamaji ameweza kunufaika kutokana na yale ambayo umeweza kutuelezea kutoka kwa wanaume, wanawake pamoja na watoto. Na bila shaka mtazamaji, iwapo kuna dalili yoyote umeona kulingana na jinsi mshauri ameeleza hapa kwenye studio, iwapo ni wewe binafsi, ni jamaa wako ama ni jirani rafiki, usikose kumwelekeza katika maeneo ambalo anaweza saidika na kupata ushauri, na iwapo anahitaji hata kuanza safari ya kupata matibabu, kuna umuhimu kwa sababu pia afya ya akili ina tiba. Asanti sana Richard Wafula kwa muda wako. Mtazamaji pia anasema asanti sana. Nachukua pumziko fupi mno, tutakaporejea tutakuwa tunaendelea na baadhi ya taarifa pamoja na hiyo mada nyingine ambapo nilikuwa nimekueleza.